Ni Kibenge TV.
Shuhuda ambayo nilikuwa kupitia pia niseme mzuri kuanzia mwanzo wa mkutano. Na napenda kusema mkutano ulianza siku ya pili hapa kwenye tuko Mshimbaki, na nilikwenda kushiriki kwenye mkutano huu, lakini kwa gisi mwalimu alikwenda kutufundisha kwa mchana huu, nilisema itawezekanaje tu ibada yote ipite bila watu kufunuliwa na Bwana, na nikasikia hapana, ufunuo ziko, na ndio maana nakwenda kusimama wima ili nionyeshe machache ambayo Mungu anapenda wana wake wajue. Jana Bwana ibarikiwe. Mimi nilikuwa hapa siku ya kwanza ile
Sogea hapa, naona watu wote wanapenda wafuate.
sababu gani? Ilikuwa ile siku ya nne sasa asubuhi yake nilikuwa na programu ya kuja tena hapa kanisani ili tufuate huduma kama vile kawaida. Basi nikasikia hali ya magonjwa ya tumbo, tumbo ikaniluma mwile kipindi, basi ikatimiza ile haja ya tumbo kuluma, nikaenda kwenye choo mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili kwenye choo, nikasikia kama vile mwili kuregea sana. Basi Roho wa Bwana akaniambia hapana, hivi kisa unaona kuregea na ulikuwa na programu ya kwenda kwenye kanisa, usiende. Wewe ingia chumbani tu na upumzike. Basi nilienda kwenye chumba nikafunga vyumba, nikafunga na dirisha juu ilikuwa wazi. Basi nikajilaza kwenye kitanda. Nilipolala nilifanya tu muda wa dakika kama vile 5 tu, kale kakusingizi kamchana kakanikamata, na moja kwa moja nikageuzwa kwenye anga nyingine ambayo ni anga ya maono. Nikakwenda kuonyeshwa mambo kama ifuatavyo. Unajua ndugu zangu, maneno ya Mungu huwa yanapitia kwenye maswali tu. Nikaanza kupigwa maswali na yule ambaye alikuwa kwenda kwenye swali. Kibaya sasa au kizuri changu ambacho napenda kusema mbele yenu nyinyi wote, usidharau lugha yako au kabila yako, kwa sababu maswali yote ambayo nilikuwa kuipitia waliniswali lugha yangu ya Kibembe. Kwa hiyo swali yangu la kwanza walikuwa kuniswali hivi: najua Mungu kwenye mkutano wa Israeli, hivi ni awamu ya ngapi tangia mkutano ianze? Nilikuwa kujibu ni awamu ya 12. Wakaniuliza tena, kadiri hii mkutano wa Israeli ulivyoanza na hivi unaona, kwa kadiri uliiona wakati wa mbele, unaona iko namna gani? Nikajibu, niona kwa macho yangu kuna mapungufu ya watu, kwa sababu ile wakati mkutano ulipoanza watu walikuwa wanafurika kwa wingi zaidi kushinda hii umati ilikuwa hapa. Jana Bwana ibarikiwe. Bwana hakuishia pale, kwa sababu yeye ni Bwana wa mastrateji. Akaniambia hivi, ambia watu wangu, mnajua watu walikuwa tuko na ile agano ya kusema watu watubu, watu watubu, lakini watu hawatubu. Sisi hivi tuko vipindi vya kutubu, tulitubu mwi ibada ya asubuhi, tulitubu sisi wote, lakini wakati tutakuwa kutoka hapa tena ile ile dhambi ambayo tulikuwa kuitubu kwa mchana wa leo, tena kutakuwa itubu kwa kanisa jioni tena. Ina maana watu hawatubu ile ya kamilifu tena. Tulishazoea masamaha. Kufuatana na hiyo, Bwana akasema ile kungojea ile ahadi ambayo nilikuwa kuwaagiza, aseme nitakuja kufanya kazi hapa kwenu Ubembe. Hivi nageuza strategy. Akaniuliza hivi, Bwana, si habari na kadiri wahubiri wanakwenda kuwahubiria, kulitangazwa kwa yule mlima aliyetufundisha siku ya pili, alituambia eti Ubembe itakuwa taifa, na ni kweli. Akaniuliza hivi, hii taifa yenu au tarafa yenu mko na territory ngapi? Mimi kwa majibu yangu nilikuwa kujibu tuko na sekteri 4. Akasema hivi, mimi nasema hivi, ambia watu hii habari, mkamate vikundi mkila sekteri, wale watu kutoka sekteri tofauti watakuwa kuchangamana nafasi moja. Wakishakuwa nafasi moja, au watu watakuwa mchumba nafasi moja, wanaomba Mungu, wanaimba, wanaomba Mungu na kuabudu Mungu mule. Kwa minajili gani? Au watu hii kundi ndio itakuwa kuandaa hiki kitu mpaka wakati kitimie. Mie pale nikaswali. Na swali yangu ilikuja kwa mafunzo ya mwalimu wetu wa kwanza ambaye alikuwa kutufundisha Injili Injili bila mali haiendi na kufa. Pale nikapewa jibu, injili haiwezi ienda hata kama hakuna mali. Bakaniuliza hivi, sio uko na mali wewe, uko na pesa ambazo unakwenda kuandaa kwa ajili ya kufanya uoe mtoto wako, na kwa ajili ya mali hiyo. Nasema hii kwa sababu gani? Hii habari ukiisema kwa watu sawa vile unabii, aseme watu Mungu anasema tutoe mali kwa ajili ya hii kazi ya Bwana, watu hawataitika. Makomantari itakuwa ya mingi. Kufuatana na hiyo habari yako itakomaa kwa sababu gani? Wewe mwenyewe utaanza jambo hilo. Jana wale warikiwa. Akaniambia sasa hivi, uko na franga ngapi? Mimi najua hesabu ya franga ambayo uko nayo. Mimi najua. Nikasema ndio, mimi niko na franga. Akasema mwile franga ambayo uko nayo unatayarisha, lakini najua yaenea, ungali unatafuta nyingine kusudi ienee kiwango yenyewe unapenda ili uende kuoana. Nasema ile yenyewe ungali na mikono ile, uikate sehemu tatu. Na mikono nilikuwa na dolari 300 ambayo nilikuwa natayarisha zienee pamoja na zingine. Akasema ile dolari 300 ile, kama tamu dolari 100, wewe utakuwa mwanzilishi wa jambo hili na wengine watafuata mfano. Nikakubali. Ndiyo. Nikashuka na mawazo. Sasa ikakuwa namna gani? Akasema hivi, hiyo pesa hiyo haitakuwa aseme tutaiacha tu kwa makanisa. Ile pesa itabakia kwa mikono ya wachungaji wa Israeli. Kwa sababu wale watu ambao watatoka masektari tofauti wale wataikala nafasi moja. Ndio pale nilikuwa kusema injili haitatembea bila hela. Wale watu hawatavumilia kuikala nafasi moja, hatujui watatoka kama siku gani. Lakini maneno ya Mungu huwa ni maneno ya ajabu. Mimi mwenye kuwa na franga ndogo sana, lakini anaacha watu wenye kuwa na miela mingi hapo. Huyu umati hapa. Lakini nasema hii kwa ajili yangu, lakini ni neno ngumu kwa wewe ambayo roho kukutembelea kwa ajili ya neno hili. Ni hatari, nawaambia ndugu zangu. Kwa sababu hii maneno ni mazito. Uyasikie hivi kwa mimi mwenyewe nakwenda kuiongelea hapa na nakwenda kuitimiza. Lakini kuna watu wengi hapa, hii mtihani itakuwa kushinda watu wengi. Bwana akasema hivi. Juu ilikuwa deba maswali tu. Wananiswali mimi najibu. Akasema hivi, eske unajua kabisa sababu ya mnasikia mnaimba maneno ya Ibrahimu, Ibrahimu kubarikiwa. Eske unajua sababu gani ambazo zilituma yeye abarikiwe? Nikasema sijui. Nikasema moja. Nasema hii kwa ajili ya wamama. Bwana akasema hivi, eske ile wakati Mungu alikuwa kumwambia Abrahamu utoe mtoto, eske ule Abrahamu alikwenda kiti Mungu ananiomba nitoe mtoto, alienda mbio kumuuliza mke wake aseme ona wanatulomba mtoto. Kanisa mnijibu. Mungu anataka kusema kuna maneno mengine Roho wa Bwana akikutembelea usiende kuomba mashauri kwa mtu mwingine. Ona wananiambia hivi, naweza kufanya namna gani? Pale kwenye utaenda kuomba mashauri pale, utakutana kuko pepo au shetani wa kipingamizi. Atakushauria mambo mabaya ambayo itakuvunja moyo. Ja wale barikiwe. Lakini nadhani Abrahamu hakwenda shauri na mke wake, na ule mtoto alikuwa anachangia ule bibi yake. Lakini alishimisha au alifika ile wito ambao Mungu alimtembelea na akatimiza ile. Basi maneno haya hayakuishia hapa. Wakaniambia hivi. Wakaniambia hivi. Basi kwa kwenda haraka juu muda usiponekane nitasoma sasa. Juu nilitayarisha kwa usemi. Hivi kongamano inakuwa ya ngapi? Jibu ni katibu ya 12. Swali la pili kakuu. Kwa yale niliyowaagiza inakosa kutimia juu ya nini? Nikajibu sijui. Tatu. Akasema kwa sababu gani nakosa yale kwa sababu gani mnafanya yale yale mlioungama na kuyarudilia? Pale nikajibu Watu wanakwenda kuzoea maungamo. Nikashuka. Ndio pale wakaniuliza, territory yenu iko na sekteri ngapi? Pale nilikuwa nakujibu sekteri 4. Ndiko ndo ukabakie. Israeli ifanye nguvu yake yote iunganishe hivi vikundi vya hao ambao wamama walikuwa kusimama hapa. Wale watu ambao watakwenda kuomba usiku na mchana watakuwa basi moja. Lakini kuna shuti moja pale ambayo ilikwenda kupewa kwa wale watu ambao watakwenda kujitoa. Yaani tujitoe sisi ambao tunakwenda kujitoa katika sekta mbalimbali. Tujitoe na moyo wetu wote. Tusijitoe ila kusema nitakuwa naungama asubuhi, naungama magharibi. Hapana, tuungame ile ya kweli kweli ambayo itakuwa kumkaribisha Mungu. Hiyo ikakuwa mia tu. Tukashuka neno kubwa zaidi, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye kuwa anatumikisha lugha zote. Ni pale alikuwa ananiambia la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nikasema Mungu ni mtajiri wa kila jambo. Nikaelewa kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nilipita kwenye shule, japokuwa sikumaliza chuo, lakini haya hayawezi nikapiga chenga, nilikuwa kufahamu moja kwa moja aseme hii inakwenda kukazia yale mambo ambayo nilikwenda kuyaona. Aseme nitimize ile wito au ile sauti ya Mungu. Sharti nyingine ikakuwa hivi. Kwa sisi ambao tulipata neema ya kupata habari hii, akaniambia hivi, baada ya wewe kutimiza lengo hii hapa kwenye uwanja huu, lakini haya maneno taachia viongozi watachunguza, hata roho na kila itakuwa kuchunguza. Ni maandiko yanakuwa kusema. Hata kama roho ya Bwana alikuwa kusema vile. Alikuwa kuniambia hivi, sitaki ile wale ambao watakwenda kujitolea waweke manaziri, kwa sababu hii manaziri ishakamata muda mwingi sana. Huko manaziri yenyewe inakwenda kutangaziwa hapa mpaka hivyo yatimizwa. Lakini ole wako wewe uliyesikia habari hii na kutia moyo wako kuwa mgumu, nasema ni ole wako. Kufuatana na ile, tungana na muda wa hii mkutano, unaanza hii leo na magharibi utakuwa na kesho yake utakuwa na mwisho utakuwa siku ya kwanza. Kumbe nataka kusema neno gani hapa? Ndio ili nisema hakuna naziri, lakini naziri haitakosa. Na ndio pale nilikuwa kusema hata roho itakwenda kumtumikia. Mwenye kipindi hizi siku mbili ambazo tunakwenda kubakia hapa, ndio delea ya mwisho kwa wale ambao watajisikia, na mimi nitachangia. Kwa hiyo matayarisho ya kazi ya Bwana. Jambo libarikiwe. Yaani kama wewe ukijiangalia, mimi sitakuwa na ile nguvu ya kupata hii changizo ambao wanakwenda kutuomba kwa ajili ya huduma ya Bwana kuanzia jana. Bwana ibarikiwe. Na ndio maana nilikuwa kusema maneno haya ni mazito, kama huyo roho wa Bwana akutembelea, kwa sababu sidhani kama sisi sote hapa tuko wafukara. Jibu inakataa, pesa ziko na mali iko. Kwa hiyo tufanye sasa hatua.
Amen.
Na ya kumalizia na hii, nadhani sekteri zetu ni 5 kadiri nisikia hapa kwa masikio ya watu. Bana kaata na kazi ya hivi. Hii ni conclusion sasa hii ya hii ujumbe. Ujumbe hii ujumbe na mwenye naye. Hata kama watu wa sekteri fulani wako hapa, wenyewe watakwenda kupata hii habari. Haitakuwa kama jinsi mimi nilikwenda kuisoma kwenye hiki kikaratasi, watakwenda kuruka vimoja. Kwa hiyo akapenda kukazia hivi, kamati la Israeli ikale chini, waangalie, wapange mipango, kwa sababu wana wakuu wao wakamata hatua na hatua hiyo siku ya haraka. Hii habari tuipitishe tu mwingine kwa mwingine, au kwenye chumba cha maombi cha territory yetu ya Fizi. Kwa sababu gani? Hakuna kwa mtu akusema hiyo ujumbe mimi sikuipataka. Juu kuna wengi ambao wako hapa hawatakwenda hapasha hii habari kwenye kwa watu wengine pale manyumbani ambako tulikwenda kutoka. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ambayo alikuwa kuiweka mwenye vyake, aseme ujumbe hii tuisambaze, na watakaoongoza ujumbe huo ni wanakamati yao ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo.
Ni Kibenge TV.